Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza kabisa nami niungane na wenzangu kuipongeza sana serikali. Ni mara ya kwanza kuingia katika bunge hili tukufu, lakini kwa yaliyotokea kwenye hii budget kwa kweli yanafurahisha sana. Na kwa upande nimpongeze waziri wa fedha, nipongeze mwenyekiti wa kamati na wajumbe wote wa kamati ile ya budget. Mmejitahidi sana angalau kujibu yale ambayo tulikuwa tunayazungumza. Mimi nimefurahishwa kwanza kuhusu lile swala la mikopo. Nimefurahishwa mno kuondoa zile sijui retention, zile adhabu kwenye mikopo. Nimepigiwa simu, yani ni furaha, ni furaha huko vyuo vikuu. Lakini pia kuongeza mikopo kutoka bilioni 464 mpaka 500. Niwapongeze serikali. Na hii kama Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyoahidi, amesema watoto wote watapata mikopo wenye vigezo kupitia ule mradi wa HEET. Mimi naamini kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, sio kwa vyuo vikuu tu, lakini na kwa wale wanaomaliza. Na ndio kutokana na hii miradi nafikiri sasa fedha za research zitapatikana. Nipongeze sana serikali yangu kwa kweli, I just love you people. Sasa nije kwenye swala moja, Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Naomba ili unisikilize vizuri sana. Nashauri kuna ulipaji wa madeni wa zabuni na wakandarasi. Sasa niombe sana serikali, haya madeni mnayolipa mzingatie na lile swala la Nelson Mandela. Kuna tatizo kubwa sana kwenye kile chuo. Wizara ya Fedha pamoja na kampuni inayoitwa PPL walichukua mkopo wa mabilioni ya fedha karibu bilioni 38.7 kwa ajili ya ujenzi wa kile chuo. Sasa hao walivyochukua mkopo wakaipa ile kampuni PPL, wao pia wakaingiza makampuni mengine na kugawana kazi. Sasa wakampa mzabuni anayeitwa Elera Construction, yeye ashughulikie na viwanja vya michezo. Sasa huyu hajamaliza vile viwanja vya michezo na anadai ile pesa ya milioni karibu 400 na kitu ambayo ni retention. Sasa wale wamesema hawezi kumlipa kwa sababu hajamaliza. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, sasa kuna vurugu pale, kila wanashindana, je, nani amlipe huyu na nani ambaye hataki kumlipa? Kwa hiyo kuna vurugu kati ya Wizara ya Fedha, kuna vurugu ardhi, halafu pamoja na Wizara ya Elimu na ardhi nafikiri inahusika. Sasa nimuombe waziri alimalize hilo. Na nikimaliza kuzungumza hapo, Mheshimiwa Waziri, nina document nitakupa uandike, malize lile tatizo la Nelson. Kwa sababu huyu mtu anataka retention lakini kazi hajamaliza. Wewe ukimsimamia najua hilo litakwisha. Nafikiri umenielewa hapo. Jingine nije kwenye ujenzi wa miundombinu. Mimi nakushukuru kwenye elimu mmetoa bilioni 406 kwa ajili ya kuangalia miundombinu katika elimu. Nikuombe sana sana serikali na hasa waziri wa fedha, waziri wa elimu, kaeni pamoja. Mimi niombe majengo yaliyojengwa UDOM. Waheshimiwa wenzangu, mtakumbuka UDOM ile ilijengwa kwa spidi kali mno ili kuokoa watoto wengi waingie vyuo vikuu. Wazo lilikuwa zuri na ni jema, lakini niwaambie kitu, yale majengo yalijengwa mengine kwa spidi ya ajabu kiasi kwamba sio imara. Kuna nyufa, tiles zimebanduka. Nikuombe waziri wa fedha, waziri wa elimu, nendeni mkatembelee pale UDOM, mtasikitika. Sasa tufanye ukarabati kabla hali haijawa mbaya. Nendeni UDOM, lakini sio huko tu. Kuna sehemu nyingi majengo yamechakaa. Ukienda Musti ni balaa. Majengo yamechakaa. Niwaombe sana. Ukienda Hombolo barabara haifai. Na hizo ni barabara zote zinazoingia vyuo vikuu. Jamani, mbona tumeviweka nyuma? Hebu mwasaidieni na wao waonekane kweli ni vyuo vikuu. Lakini hawa Hombolo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hawa Hombolo wamepata eneo pale kulikuwa kwa mkuu wa mkoa RS. Sasa muwasaidie, wanataka kutoa structure pale nzuri mno. Nyinyi muwasaidie muweke pale mtopa ili waweze kujenga jengo zuri lenye tija.
Baada ya kusema hayo, nirudi kwenye fedha mlizotenga za sensa. Mimi nimefurahi mmetenga fedha za kutosha. Bilioni 328 sio mchezo. Lakini naomba sana mdevelop device za kuweza kugundua watoto wenye ulemavu wanaofichwa wakati wa sensa, ili tupate idadi kamili ya watu waliopo. Sasa wale wanaofichwa ndani mtawagunduaje? Nyinyi mtumie teknolojia, mtengeneze device wakati wa sensa, tupate idadi hata ya wale watoto wanaofichwa ili waweze kusaidiwa na serikali yetu. Mwisho niipongeze serikali kwa kuingia kwenye hizi blocks. Sasa nakumbuka Mheshimiwa Naibu Spika alisema Kiswahili, nimejaribu kutafuta hili neno blocks, sijui ni vipande. Nipongeze kwa kuwa na hizi blocks. Tuna PAP, tuna IPU, Maziwa Makuu na SADC. Hapo nchi yetu hiyo SADC yenyewe ina nchi kama 15. Sasa unaona tukishakuwa na haya mablock mengi kiasi hiki, mimi naamini kwanza tutaleta mahusiano mazuri, tutaondoa na vikwazo visivyo vya kikodi. Wazungu wale waliotoka Songea wanasema non-tariff barriers zitaondoka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, mimi naamini kwa kujikita huko pia tunaweza kufungua masoko vizuri na kuwa na urafiki wa kutosha. Mimi baada ya kusema hayo nikushukuru sana mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Tea.